Ustawi wa maeneo bunge. Akizungumza katika shule ya sekondari ya El Nur, mbunge wa Eldas Adan Keynan alitoa wito kwa walimu wakuu kutowatuma nyumbani wanafunzi ambao wana deni la karo, kwani wazazi wao wengi hawana namna ya kupata fedha za kulipa karo, kwani mifugo wao wameangamia kutokana na kiangazi. Kaunti ya Wajir ni miongoni mwa kaunti zilizoathirika pakubwa na ukame, huku wanafunzi wengi wakisalia nyumbani kutokana na ukosefu wa karo. Na mambo masuala yanayoendelea kuathiri kiangazi tumeweza kuyaona kuwa katika kaunti ile ya Wajir ni moja ya zile kaunti zilizoathirika pakubwa. Vile vile kipindupindu, ugonjwa wa kipindupindu kimetapakaa katika kaunti ile. Kwa hivyo kando na kwamba kiangazi kinazidi kuathiri kaunti ya Wajir, pia tunaona kwamba kuna matatizo mengine. Hebu tutazame taarifa hiyo.
El Nur Secondary School si uu dadku soo dhaweeye, then we continue. Sheekh Ubaid.
Kwa hivyo I want to now take this opportunity to officially launch pesa ambaye leo tunapatiana basari ni 33 million 500,000. Pesa taslimu mmeona 33 million, milioni 33 na elfu 500. Na pia tumeahidi inshallah mwezi wa 7 tutafanya kiwango ingine ya kiasi kama hii, wale wanafunzi wanatoka kutoka kwa Eldas. Tutafanya kila jitihada wapate karo, wasifukuzwe, na najua pesa hii ikitumiwa kwa njia mzuri itatosha wanafunzi rasmi wale wanatoka kwa Eldas kwa kulipia karo yao. All principals ambayo wako hapa, tafadhalini tusiwe na wanafunzi ambayo watakosa kusoma kwa sababu ya ukosefu ya karo kwa wakati huu. Tungependa wale pengine hata hawatafaidi kutoka kwa hii wapatiwe fursa ya kusoma. Kila mwanafunzi ambaye ako kwa shule kwa wakati huu asifukuzwe mpaka tupate mvua na tukae na sisi pia tutafute pesa zaidi.
Katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambapo uharibifu mazingira